Na mtazamaji wa TBC, bado tupo Sabasaba 2025. Yes, sehemu hii zipo taasisi za kutoa huduma za kufanya biashara na vivutio vya utalii vile vile vipo. Lipo banda maalum. Hili ni kama banda la kudumu ambalo Wizara ya Maliasili na Utalii na taasisi zake zipo humu, lakini kubwa zaidi ni vile vivutio vya wanyama ambao wapo humu ndani. Banda hili ndo linaongoza kwa kutembelewa na watu mbalimbali. Unakaribishwa na mfano wa simba na wanyama mbalimbali hapa, lakini ndani unakutana na simba mwenyewe na wanyama wenyewe kabisa. Utaingia kwa kiingilio cha bei rahisi sana humo ndani. Lakini kwanza tufahamu yale ambayo yanafanyika hapa kwa ujumla, elimu zinazotolewa, lakini na utaratibu wa kuingia humo ndani. Na leo tumepata bahati ya kuzungumza na mratibu mwenyewe wa shughuli hizi, ndio Bodi ya Utalii Tanzania, na tuzungumze na mkurugenzi mkuu Bwana Ephraim Mafuru hapa, atatukaribisha na kisha tutapita bila baadhi ya maeneo, na kipindi chetu leo itakuwa ni kutembea utalii wenyewe ndio huu. Habari ya kwako?
Safi kaka, mambo vipi Gangana?
Salama kabisa.
Kwema lakini.
Salama kwema.
Karibu sana katika banda la Wizara ya Maliasili na Utalii.
Sawa sawa. Nyinyi nafikiri ndio mnakuwa mnaongoza kwa kutembelewa huku tunatembea hivi. Yes.
Ya Bodi ya Utalii Tanzania ndio mratibu wa maonesho kwa niaba ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Kama mnavyoshuhudia, Wizara ya Maliasili na Utalii, idara zote na taasisi zote zilizo chini ya wizara, tuko hapa katika viwanja vya Sabasaba ili kuweza kuonyesha mazao mbalimbali ya utalii ambayo yako hapa na uhifadhi unaofanyika katika wizara yetu ya Maliasili na Utalii.
Sawa sawa, kabla tuzungumza kivutio kikuu cha wanyama, hiyo mbuga ambayo yupo ndani hapa. Kwa hiyo hizi taasisi na idara mbalimbali hapa huwa zinafanya nini?
Moja kati ya majukumu yetu tunayoyafanya hapa, kwanza tumekuja kama wizara na taasisi zote za wizara. Kuna taasisi za uhifadhi, kuna taasisi za utalii, lakini pia kuna vyuo ambavyo vinatoa elimu ya masuala ya uhifadhi, lakini pia kuna taasisi zinafanya masuala ya utalii. Lakini kuna Bodi ya Utalii Tanzania ambao kazi yetu sisi ndio waratibu wa maonyesho haya, lakini kazi yetu ni kutangaza mazao yote ya utalii. Gangana, kama ulivyosema, tunapokuja hapa Sabasaba, umesema kivutio kimojawapo ni wanyamapori. Wanyamapori ni zao moja la utalii, lakini kuna mazao mengi na kuna taasisi nyingi. Kuna makumbusho ya taifa ambao pia wako hapa. Tunaonyesha namna mazao mbalimbali ya utalii yakiwemo utalii wa historia na utalii wa utamaduni. Kwa hiyo hapa ni idara ya utalii, bodi ya utalii, lakini pia kuna idara zingine. Tuna wenzetu wa Zanzibar utaona hivi karibuni. Lakini huku nyuma pia kama mnavyoshuhudia taasisi zinazofanya mambo ya uhifadhi. Hapo tuna TANAPA, tuna TAWA, lakini tuna Ngorongoro ambao hapo wanakuonyesha kama unavyoona hili bonde, huu ndio urithi wa dunia, Ngorongoro Conservation Area Authority. Watu wanakuja kupiga picha hapa, lakini inaonyesha namna ambayo sisi tunafanya. Lakini tuna vyuo pia. Ukiangalia hapo kuna chuo cha Pasiansi. Hawa wanatoa taaluma ya jinsi ya kuweza ku manage wanyamapori. Kuna vyuo ambavyo vinafanya utafiti. Ukiona leo tuna taasisi ambayo inafanya utafiti wa wanyamapori peke yake. Lakini pia tuna taasisi ambayo inafanya utafiti wa misitu. Lakini tuna taasisi ambayo inasimamia wanyamapori. Kama mnavyoona pale, huyo kuku huyo amekaushwa huyo. Kwa ni chuo cha Mweka ambacho kinafanya kazi mbalimbali za utafiti, lakini pia kazi za kutoa elimu. Na kama tulivyosema, hapa ndani mazao yako mengi.
Sawa sawa. Tutaendelea kidogo.
Ndio.
Nilikuwa nimependa sana hii eneo hili hapa eh. Yeah, hii ni nimesema ni Ngorongoro hii eh.
Hii ni moja kati ya picha ambazo tunaonyesha taasisi ya Ngorongoro, na tunafurahi sana leo kuona watoto chini ya umri wa miaka miwili mmoja wako hapa na wazazi wao wanashuhudia urithi wa dunia. Hii UNESCO wameifanya kama World Heritage Site. Ni urithi wa dunia kama ambavyo tumeona hapa. Mamlaka ya Ngorongoro ndio inayosimamia eneo hili, na lengo ndo kama unavyoshuhudia hapa Gangana, kwamba hata watoto na wajukuu wanakuja kushuhudia urithi wa dunia. Kwa mimi nafurahi sana kwa niaba ya Bodi ya Utalii kwamba kazi yetu ni kutangaza na Watanzania wameitikia wito. Idadi ya wageni na watalii wa ndani wamekuwa wengi.
Tutafahamu takwimu hizo. Nikukumbushe mtazamaji, ukiingia kwenye banda hizi elimu ambazo zinatolewa na utafahamu taasisi na vyuo mbalimbali. Mifano, umeona kuku huyo hapo, lakini ndani kuna wanyama wenyewe, tutazungumza hilo, lakini wameleta hapa picha kubwa kabisa ambayo wanapiga picha hapa kumbukumbu, ni kama huko Ngorongoro, kumbe umekuja Sabasaba tu hapa. Haya ni mambo haya, picha ni bure kabisa hapa. Unaona uzuri wa Tanzania, na huu si uzuri peke yake, bali ni urithi wa dunia. Ndio mkuu, Tuendelee na sehemu nyingine
Karibu. Kwa kama tulivyosema, ndani ya banda hili tumekuja pia na wadau mbalimbali. Tuna chuo cha utalii. Hawa wenzetu ni chuo cha utalii ambacho kinatoa elimu ya mambo mbalimbali ya utalii, kuanzia mapishi, vyakula, namna bora ya kuweza kuandaa menyu, na kama unavyoona hapa mezani wana kozi mbalimbali. Imani yetu kama Wizara ya Maliasili na Utalii ni kwamba idadi ya watalii inavyoongezeka, tunavyofanya uwekezaji mkubwa, tunahitaji Watanzania waje wafanye kazi katika mnyororo wa thamani wa sekta ya utalii. Ndio maana vyuo kama chuo cha utalii kinatoa elimu mbalimbali. Kuna kozi za muda mfupi, kozi za muda mrefu, ili tuweze kuwa na huduma bora. Wageni wanapokuja wahudumiwe vizuri, wakiondoka warudi hapa nchini, na mchango wa sekta ya utalii iendelee kuongezeka hapa nchini.
ambayo sekta ya utalii kama ufahamu inaongoza, inaweka fedha nyingi kwenye lile kapu letu pale hazina na mambo mengine yanaendelea. Hizo huduma za hospitali, shule nyingine, hawa wasuala wa utalii wanaweka fedha nyingi sana, lakini bodi ya utalii ndio wanatangaza vivutio hivi. Amekuonyesha fursa ya kupata elimu, kuingiza kwenye mnyororo wa thamani. Wapo waendesha watalii huko, vyakula, hoteli, na wao ndio wanajua standard inayotakiwa, ndio maana wameanzisha vyuo vyao hapa. Lakini bodi ya utalii wana nafasi hiyo ya kutangaza vyuo vyote hivyo na mambo mengineyo. Twende katika dawati hili na
Kama unavyoshuhudia, tumesema taasisi za serikali lakini na sekta binafsi. Sekta binafsi ndio wanufaika wakubwa wanaotoa huduma za hawa wageni. Kwa hiyo hawa ni miongoni mwa wachache ambao wameshirikiana na Bodi ya Utalii na Wizara ya Maliasili na Utalii kuweza kutoa packages mbalimbali za wageni wanapokuja. Na ndani ya viwanja hivi una uwezo wa kununua package hapa hapa. Unataka kwenda Serengeti, Ngorongoro, kwenda Zanzibar, kwenda Mafia, kokote kule unakotaka kwenda. Na watazamaji wa TBC, package ziko hapa. Na huu ni mfano tu, wana ofisi zao, wanaendelea kuhudumia wageni. Kwa ile ulioiona kwamba ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 ambayo tuliwasilisha moja kwa moja mwaka mmoja kabla ya watalii 5,300,000 wanaotoa huduma ni hawa hapa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake, na ilani ya uchaguzi ilikuwa delivered mwaka mmoja kabla. Na tunatoa ahadi tena kwamba ilani mpya ambayo imeshazinduliwa tutaifanyia kazi mapema kabla ya mwaka ambao tumetarajia. Kwa hiyo hawa ni wadau.
hiyo ni ahadi hiyo, mapema kabla mwaka. Ukumbuke katika ilani maisha yake ilikutana na changamoto ya corona ile uviko, lakini mpaka kukamilika 2025 lengo la watalii milioni 5 limefikiwa. Tutaona agizo jingine, TTB watahakikisha vipi wanachagiza kufikia hawa watalii wengine. Sasa tumeona taasisi mbalimbali hapa, lakini nimependa ushirikiano na sekta binafsi, imewasaidia kwa sababu wanakuja kwenye banda hili la wizara, pengine gharama zinakuwa ni ndogo sana. Mambo mazuri kabisa, umeona wafanyakazi hao ama watoa huduma wanaendelea na shughuli zao huku wakiwa wamependeza vizuri kabisa. Smile ndio kitu cha kwanza kabisa kinachotakiwa kumkaribisha mgeni na taasisi mbalimbali. Yote haya mnatoa elimu hizo eh?
Ndio. Kama tulivyosema, wizara ina taasisi zaidi ya 20 na wote tumekuja hapa. Kazi yetu moja ni kubwa ya kutangaza utalii na uhifadhi. Na kama tulivyosema, mazao ni mengi. Wanyamapori ni zao mojawapo, lakini kuna mazao mengine ambayo yapo katika sekta ya utalii na uhifadhi. Tuna idara ya misitu, lakini tuna wakala ambaye anashughulika na misitu na kuendeleza misitu na mazao mbalimbali yaliyoko kwenye misitu. Kama ulivyoshuhudia pale, mimi nimedungwa leo hapa hivi.
Na nyuki.
Kuna hiyo therapy ya nyuki. Unadungwa kidogo hapa inaongeza immunity yako. Umeona bwana? Kwa hapa, angalia hapa pana vitu sasa kutulia sasa hivi.
Hebu onyesha hii picha ya wewe Bwana Mshana, muonyeshe hiyo picha. Kitu moja ambacho watu wanakipenda huko ndani, ukija wanasema nyuki ni dawa.
Umedunga hapa leo.
Kwa hiyo unadungwa kidogo pap, basi unapata kuongeza kinga, wenyewe wanasema.
Kabisa. Kwa hiyo tuna taasisi nyingi kama ulivyoona, wenzetu wa misitu wako hapa, wanaonyesha mazao mbalimbali yaliyoko katika misitu yetu. Wanaonyesha namna bora ya kuweza kuiendeleza misitu katika uhifadhi. Lakini misitu pia ni biashara. Nyuki ni biashara, asali ni biashara. Kuna therapy kama tulivyosema. Kwa hiyo wanatoa huduma, na nitoe wito kwa Watanzania wengi waje washuhudie, na pia unaweza ukaona jinsi ambavyo tunafanya. Hapa nyuma yangu hapa, kama mtakumbuka, mwaka mmoja uliopita Tanzania ilipata nafasi na kuwa mshindi wa kuandaa kongamano kubwa la wafuga nyuki duniani, inaitwa Apimondia. Kwa hiyo tuna dawati hapa linatoa taarifa. Mwaka 2027, mbali na masuala ya AFCON, Tanzania ni mwenyeji wa kongamano la dunia la Apimondia la wafuga nyuki. Tunatarajia wageni zaidi ya 5,000. Kwa taarifa zote zinapatikana hapa, ili wafuga nyuki wote Tanzania wakutane na wafuga nyuki duniani.
Tumezishinda nchi kama Uingereza, nchi kama Canada, Afrika Kusini, Brazili, Tanzania tukashinda. Kwa hiyo 2027 dunia inakuja Tanzania kwenye kitu kimoja, wafuga nyuki duniani.
Wafuga nyuki duniani, ambapo tumeona mazao ya nyuki yakiongezwa thamani na kija na bidhaa mbalimbali nyuki. Unakutana na mafuta, unakutana na asali, dawa na mambo mengineyo mbalimbali kutokana na bidhaa hizo za nyuki. Nimeona vile vile mfuko wa misitu Tanzania
Kuna mifuko. Ukiangalia katika mnyororo wa thamani wa sekta pia ya misitu, mbali na kuhifadhi, kuna kufanya utafiti, bado na utafiti, lakini kuna fandi ambayo ya kuweza kuendeleza. Kwa sababu ili iweze kuendelezwa lazima kuwe na fandi fulani, sio kila siku unategemea ruzuku kutoka serikalini. Kwa hapa ndio kwenye mfuko wenyewe. Dada mnayemuona hapa ndio kiongozi mwenyewe. Ukitaka ufadhili wa namna ya kuendeleza misitu kuna mfuko huko pale, na wanatoa elimu pia namna bora ya kuendeleza misitu. Sababu sisi kwa watu wa utalii tunasema bila uhifadhi hakuna utalii. Kwa mifuko ipo, vyuo vipo na vyuo vya misitu vinaendelea. Ili uweze kuendeleza misitu na kuwa sustainable, tunatoa pia elimu. Kama tulivyosema mwanzo kwamba taasisi za uhifadhi, taasisi za utalii, taasisi za utafiti, vyuo vinavyotoa elimu pia vipo hapo. Kuna elimu ya wanyamapori hapa, kuna elimu ya misitu.
na elimu ya misitu chuo.
Kwa dada ndio mbobezi mwenyewe, yani akiuona tu mti anajua una umri gani, unatoa nini, faida zake hapa.
Na chuo wenyewe umeona picha, mazingira ni mazuri kabisa ya kusoma pale chuo cha Olmotonyi. Ndiyo, msitu unaweza kufikiri ni mbao peke yake, labda na mazao, lakini kuna utalii wa misitu. Nimefika naambiwa bana, hata kutembea tu kwenye msitu pekupeku ile ni dawa, kusikia tu ile hali ya misitu, ndege, unatoka ukiwa umejitibu hapa. Ipo TV kubwa pale kabisa. Lakini vile vile kwanza ningepata angalau ile tathmini ya watu ambao wanaingia kwenye banda hili, naambiwa nilaongoza kwa watu kutembelea, watembeleaji.
Kwa mara nyingine tena Wizara ya Maliasili na Utalii imekuwa ni kivutio kikubwa sana cha wageni katika maonesho ya Sabasaba. Hadi kufikia jana tulikuwa tumepata wageni ambao mimi nawaita ni watalii wa ndani 624,000 kwa muda wa siku 9, na bado kuna siku 5 za maonesho haya. Kwa hiyo tunatoa wito na tunawashukuru Watanzania kwa kuweza kuitikia wito wa kuja hapa na kuangalia mazao mbalimbali yanayotolewa na Wizara ya Maliasili na Utalii. Na kama ulivyosema, hadi kufikia jana walikuwa zaidi, hadi kufikia jana 624,000, na jana peke yake tulikuwa na wageni zaidi ya 424,000.
Sasa muone kama kuna uhitaji wa eneo hili kuwa endelevu.
Ya moja kati ya maelekezo ya Katibu Mkuu Dr. Abasi alivyokuja hapa juzi, alielekeza taasisi zinazohusika na uhifadhi na hasa wanyamapori WATAWA kwamba bustani ya wanyama iweze kuwa endelevu. Na tumekubaliana kama taasisi pia bodi ya utalii tutaendelea kuhamasisha kwamba wakazi wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani waendelee kuja Sabasaba wakati wa weekend kushuhudia mazao haya ya utalii na hasa utalii wa wanyamapori kwa hapa viwanja vya Sabasaba. Lakini pia tuna eneo la Pande Game Reserve. Ni game reserve pekee iliyoko katika jiji la Dar es Salaam. Una uwezo wa kwenda kwa baiskeli, unaweza ukapanda daladala, unaweza ukapanda bodaboda, ukapanda bajaji. Hakuna sababu ya kusema umeshindwa kwenda Pande Game Reserve.
Ni kilomita kama 8 kutoka Bunju kuelekea pale.
Yaani hata kutoka hapa Sabasaba unaweza kupanda gari kwenda Kariakoo au kwenda Posta Mpya, ukapanda gari ya kwenda Bunju, hiyo ni 1000 moja ile. Kutoka Bunju kwenda Pande ni shilingi 500. Kwa hiyo ninaamini Watanzania tulio wengi tuna uwezo wa kwenda Pande Game Reserve. Tuna uwezo pia wa kutembelea maeneo mbalimbali. Hapa tuna idara ya Malikale, lakini tuna makumbusho ya taifa. Naomba niwashirikishe watazamaji wa TBC kwamba Tanzania ina mchango mkubwa katika utalii wa historia. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere na viongozi waandamizi wa nchi hii walichangia sana katika kuleta mageuzi ya kisiasa katika bara la Afrika. Ile liberation struggle unayoiona ya Afrika ya Kusini ilijengwa Tanzania, akitoa mchango mkubwa sana. Tuliweza kuwahifadhi wapigania uhuru wa nchi mbalimbali zilizoko kusini mwa bara la Afrika, na wote walikuwa trained, wakahifadhiwa hapa, na makumbusho ya taifa ndio watunzaji wa historia hii na wako katika Sabasaba. Utalii wa historia, Utalii wa utamaduni wote unapatikana katika banda la Wizara ya Maliasili na Utalii ndani ya viwanja vya Sabasaba.
Sawa sawa, amezungumza hayo huduma zilizopatikana hapa Dar es Salaam, lakini ni nchi nzima hizo historia zipo. Hapa kuna makumbusho ya taifa lakini amezungumzia msitu ule mapori la Pande, nikumbushe kule Kunduchi kuna magofu kule kutembelea. Kwa hiyo yani wizara imejipanga kusema kweli, mambo yako mazuri kabisa. Sasa mkuu, tumalizie na ambapo kuna TV kuna live pale.
Sawa. Moja kati ya vitu tunavyofanya kama wizara ni kutumia mbinu mbalimbali za kidijitali na za kawaida kuweza kuonyesha urithi mkubwa tulionao katika nchi hii. Mbele yako skrini kubwa hiyo inaonyesha live kutoka Ngorongoro Crater. Skrini hiyo inaonyesha kuna kamera pale zinakuonyesha live pale. Hii ni moja kati ya experiential activities ambazo tunafanya ili kuwashawishi wageni waweze kuona kwamba ukienda Ngorongoro ndio unaiona kama ilivyo. Kwa kutoka viwanja vya Sabasaba katika banda la Wizara ya Maliasili na Utalii tunaonyesha live kutoka Ngorongoro. Kwa wale ambao hatakuwa na muda wa kuweza kwenda, basi waione live kutoka hapa, Bodi ya Utalii Tanzania ikiratibu na Ngorongoro ikikuwekea cameras na kufanya execution kama jinsi mnavyoiona.
Yaani kwa kifupi ukija Sabasaba ni sasa umekwenda Ngorongoro, kwa sababu utaiangalia Ngorongoro live, kile ambacho kinaendelea sasa hivi huko Ngorongoro. Mambo mazuri kabisa. Bila shaka mwakani tena inakuwa ni maadhimisho ya miaka 50 ya Sabasaba. Kutakuwa na surprise za kutosha kabisa kwa sekunde kadhaa hivi. Hem, tueleze hilo.
Tulichokifanya mwaka huu ni maandalizi ya mwakani. Najua kwa niaba ya Wizara ya Maliasili na Utalii tumepokea maelekezo mahususi kabisa ya kwamba tufanye kitu kikubwa katika kushawishi na kufanya promotion ya utalii wa ndani. Watanzania wameitikia wito wa Mheshimiwa Rais wa kuvipenda vya nyumbani na kutembelea sekta hii. Kwa hiyo tunajipanga sasa mwakani ili tuweze kufanya mambo makubwa katika viwanja hivi vya Sabasaba.
Sawa sawa, shukran sana.
Asante sana, nashukuru watazamaji wa TBC. Kwa wale ambao hawajaja Sabasaba, bado tuna siku 5 za kuendelea kuonyesha mazao mbalimbali ya utalii katika viwanja hivi vya Sabasaba. Wizara ya Maliasili na Utalii na Bodi ya Utalii Tanzania tunaendelea kuratibu maonesho haya na kuonyesha mazao mbalimbali yaliyoko katika sekta ya utalii na uhifadhi, lakini kuonyesha mchango wa sekta hii katika uchumi wa taifa.
Shukran sana mkuu.
Karibu sana, karibuni sana.
Sawa sawa. Shukran sana, maelezo ya kutosha kabisa hapa. Ukija licha ya bustani ambayo ipo ndani hapa, zipo bidhaa za nyuki, zipo nguo, lakini kuna elimu ya kutosha na historia mbalimbali. Hii ndiyo Sabasaba na TTB wakiongoza jopo hilo kuhakikisha kwamba watu wanafahamu vivutio vyote, huduma zote zinazohusiana na utalii hapa nchini Tanzania, na ndio kipa sifa Tanzania. Tumepata tuzo mbalimbali za kimataifa, ujue TTB wapo nyuma ya huo mchezo. Wanakukaribisha uje kuiona Ngorongoro, wanakukaribisha uone bustani ya maua, utakaribishwa vizuri kabisa, ulinzi ni wa kutosha, bila kusahau utakula nyama pori zilizochomwa vizuri na msosi wowote ambao unaotaka kutoka porini. Utapata tiba ya nyuki nzuri kabisa. Njoo kwenye banda la maliasili na utalii, banda ambalo linatia fora kila mwaka, lina upekee wa namna yake. Njoo ushuhudie wenyewe huo upekee. Ndio hapo ndio live wenyewe Ngorongoro. Ngoja nishuhudie hapa na mimi kile ambacho kilichopo Ngorongoro sasa hivi hapa. Ni kama nipo Ngorongoro vile. TTB wamejiongeza sana. Asante sana Samuel Mshana na timu nzima iliyoleta kipindi hiki maalum cha Bodi ya Utalii hapa Sabasaba 2025. Mimi ni Halid Gangana.